To our kitchen and Mpym.
To our kitchen, it's Mo here.
Today we'll be cooking egg curry. If you are already a subscriber, thank you. If you're new here, kindly subscribe, share and comment. And don't forget to give it a thumbs up. Welcome.
Karibuni. Fix yetu ya leo ya hii quick fix yetu tunatumia mayai of course. Juu no, kama ndo meal, yes, tuko na curry powder.
That's the main.
Ndio maana inaitwa egg curry. Tuko na chumvi hapa. Tuko na cooking oil, mafuta ya uto, unaweza tumia vegetable oil ama tu yote yenye utapenda. Tuko na kitunguu saumu yetu hapa. Tip kidogo, ukitengeneza kitunguu saumu unakata hizo cloves alafu unaweka chumvi kidogo ndio unaziponda. Tuko na red onion hapa, kitunguu yetu ya maji. Hapa tuko na paprika. Hapa kuna maziwa mala. Unaweza ukatumia plain yogurt ama ukatumia tui la nazi, na kama huna tui pia unaweza tumia cream ya maziwa. Tuko na tomatoes zetu hapa, tuko na tomato paste, alafu tuko na cumin seeds hapa. Kama unaziona, kama una cumin seeds unaweza ukatumia hiyo powder yenyewe pia, si lazima upate hizi. Alafu pia tuko na dania hapa. Dania yetu tumeikata mara mbili. Tuko na stems na tuko na leaves zenyewe. Mafuta yako ikishika moto kidogo, unaweka cumin seeds zako, unaziacha zinaiva. Lakini ingekuwa tumetumia ile ya powder, hatungeiweka mbeleni, tungeweka tukiweka zile spices zingine. Acha ive kidogo, utaona na inanukia vizuri.
Inanukia vizuri sana.
Ive kidogo, ndio sasa tuweke vitunguu vyetu. Vile tu inaiva utaona pia ikibadilisha hata rangi. Alafu pia utahitaji kuipika sana sababu bado itaiva na kitunguu. Alafu tuweke vitunguu vyetu. Vitunguu unaweza weka nyingi unavyotaka. Kwa chakula chote ambacho unapika vitunguu vikiwa vingi the better. The more the merrier. Tuache iive kwanza mpaka ikue ile ianze kukua translucent. Ndio tuongeze garlic yetu iive kidogo pia. Vitunguu vyetu viko kama vile unavyoona hapa. Ni brown kwa umbali lakini si sana sababu hatutaki ziungue. Lakini utajua zimeiva sababu unaona mafuta imeanza kujileta juu. Kwa hivyo tutaongeza spices zetu. Tunaweza anza na curry powder 1 teaspoon. Hivyo. Tuweke tena 1 teaspoon paprika.
Paprika.
Ndio hiyo. Sasa hapa ndo pale unaongeza spices zako. Kwa wale watu wanapenda spices nyingi, unaweza ukaweka black pepper, unaweza ukaweka turmeric vile wewe mwenyewe unapenda, lakini kwa leo tumeona tutumie tu hizo mbili, hatutatumia nyingi. Alafu tutaongeza pia tomato paste yetu hapa. Kama unatumia teaspoon, unaweza weke teaspoon mbili, 2 teaspoon. Kama unatumia tablespoon, unaweka moja. Tomato paste yetu. Hivi vipimo ni kulingana na vile mimi wanapendelea. Kwa hivyo ukiweza taka hizo spices zikuwe nyingi kuliko hapo, itakuwa ni mapenzi yako, lakini kijiko kimoja tu hii tablespoon inatosha. Tulikuwa tunapatia tu spices zetu muda kidogo tu ziive kidogo. Sasa tutaongeza nyanya here, our tomatoes. You could put more if you like. At this point hapa ndo mimi hupenda kuongeza kuweka chumvi, salt to taste. Kuna watu wanapenda chumvi kidogo, kuna watu wanapenda chumvi nyingi. Lakini si lazima uweke at this point. Unaweza weka mahali popote, lakini mimi prefer niweke hapa ive na nyanya zikiiva. Kwa hivyo acha tuweke chumvi.
Chumvi teaspoon moja na nusu inaweza ikatosha. Kwanza baadaye tuone kama inatosha. Hapa tunaweza tukafunika kidogo tungoje nyanya zetu. See how far? Looks like our nyanya zimeiva and they're already looking good, delicious. Ziponde ponde, tutengeneze mchuzi
Mom, the blackie.
kidogo tu, tuone vile zitatokea.
It has formed a very nice paste.
Yeah, it's a very wonderful paste. It already looks yummy. Then at this point tunaweza ongezea dania zetu zile stems. This is where we are going to use them. Kumbuka tuligawanisha tukiweka stems kando na the leaves kando. So tunaongeza stems zetu. Tuziache kama dakika tu moja, tunarejea. Almost done now. As you can see, it's time to add our maziwa mala. As I said earlier, you can still use coconut cream, no milk cream. You can use tui la nazi as well. You can use plain yogurt, but I prefer to use mala. Unaweza ongeza tegemea na vile unataka thickness ikue, na pia kama unataka rojo yako iwe nyingi. Hope I said the right thing. Yes.
Yeah, ni rojo hilo. Linakaa hata kama la biriani.
Rojo hilo. Alafu tutangoja kidogo liive kidogo lichemke, ndio sasa tuongeze mayai yetu na chakula yetu itakuwa ready. Sende mali, we are about to serve. Ndio hii hapa rojo yetu kama mnavyoiona iko sawa. Tutaongeza mayai yetu. Unaweza weka moja moja ama pia uweke zote kwa pamoja, lakini ndio isisplash, wacha tuweke moja moja. Ndio oopsie. There you go.
Mommy,
Do you see that?
Yeah.
Mommy, me do not want.
Looks good.
Yummy.
Wait, Mama, wait. Wait, let's finish cooking first. So 2 minutes are enough. Mayai yetu iive na alafu to serve.
1, 2.
Mchuzi wa mayai, egg curry. Wow.
The egg curry.
Yeah, it's fun.
Egg curry.
Egg curry.
Yeah.
Mom, this is egg curry.
Yeah.
Mommy, Mom, what is the egg?
Hivi ndio tunatumia ile dania ya mwisho, zile majani zilibakia. See?
Mommy, mommy, so this. Mommy, so this and
And our food is ready. Ukitaka pia unaweza ukagrate tomatoes zako badala ya kuzikatakata.
My food is ready.
Yes, our food is ready. We're done.
There we go.
Thanks so much guys for watching, for being with us till the end. We have our end product here. It's very yummy. We're still open to new recipes. If you feel you have a new recipe to cook egg curry, please, on the comment section, make sure you comment. And if you are yet to subscribe, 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 subscribe. If you like this video, give it a thumbs up.
Umeona?